Bana, mashabiki bado wanazidi. Niko na mzee wangu, mzee kwema?
Kwema.
Wanakuita mzee nani?
Mi naitwa Yahya Sudi, natokea Dar es Salaam. Mi ni mwanachama mkongwe wa Simba Sports Club.
Tangu mwaka gani?
Toka kwenye miaka ya 70 wanaocheza kina Kibadeni. Mimi nishashuhudia hata dabi Kibadeni anapiga hat-trick uwanja wa Uhuru. Kibadeni kapiga hat-trick na mpaka leo haijavunjwa isipokuwa labda wa Simba Queen tu.
Na umeshuhudia pia fainali ya 93. Leo pia unakuja kushuhudia fainali nyingine. Nini ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na hizi fainali mbili?
Leo tunatarajia leo kupata ushindi. Ina maana ubaya ubwela. Leo lazima tulipe kisasi. Wanasema al-qisas haq.
Leo hiyo.
Leo.
Una uhakika Simba pengine magoli mangapi anayapata mchezo wa leo?
Leo tunapata magoli mengi tu mzee wangu. Tunapata mwanangu, tunapata magoli mengi tu leo.
Mazingira yanaruhusu.
Mazingira yanaruhusu. Sisi hatuogopi sijui nini, sijui uwanja hatupeleki timu. Wamesema
Pote, yani kila kitu kwake lazima aweke vijembe. Hiyo ni nongo wa babu yake. Kwa hiyo simshangae kwa atakachoongea kwa siku ya leo.
Mzee Ali, mwaka 93 Simba hakufanikiwa kulipata ile taji. Imerudi tena nafasi nyingine. Nini ambacho unaweza kusema?
Nakumbuka mwaka 93 nimekuja kutoka Moshi, nikaja Dar es Salaam, nikalala Starlight, nikatoka pale nikaenda kwenye mpira, matokeo yakawa kama yalivyo, tulishindwa kombe. Unajua kila siku sio Jumapili. Kuna Jumatatu, Jumanne mpaka Jumapili tena. Natumaini ya mwaka 93 hayawezi kurudia. Na hata kama atarudia itakuwa ni bahati mbaya. Ila tunaomba asirudie mwaka 93. Ni matokeo ambayo yaliniumiza sana. Kwanza nilikuwa kijana, nilikuwa nina nguvu, niliweza kuvumilia. Sasa sijui kwa umri wa leo akitokea kama ya nitaweza kuvumilia kweli? Yote tumwachie Mungu.